Habari gani mwanamichezo mwenzangu, popote pale ulipo unaposikia sauti hii kwa mara yako ya kwanza kabisa, bado hujachelewa, chukua time hapa. Kama bado hujasubscribe na unajiunga nasi kwa mara yako ya kwanza, bonyeza button nyekundu iliyo chini ya video imeandikwa subscribe, kisha bonyeza na alama kengele. Utakuwa mtu wa kwanza kuzipata update zetu za kimichezo za kila siku na kila wakati. Taarifa hizo ni zile za ndani ya mipaka ya Tanzania, lakini nje ya mipaka ya Tanzania ambazo unazipata kwa haraka kabisa mara baada ya kusubscribe zeni na kutani on notification. Iwe ndani ya mipaka ya Tanzania au nje ya Tanzania, ndani ya masaa 24 unakuwa wa kwanza kuzipata habari zetu moja kwa moja bila kupoteza time. Taarifa nzito ama ishu nzito usiku huu wa leo ni kuhusiana na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na msafara wake ambao uliondoka nchini Tanzania jijini Dar es Salaam hapo jana kuelekea nchini Tunisia kwenda katika mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Simba Sport Club wameonekana usiku huu wakitua majira haya tunavyozungumza kule nchini Tunisia ni takribani saa 4 za majira hayo nchini Tunisia, huku Tanzania kukiwa ni majira ya usiku. Sasa tunavyozungumza klabu ya Simba Sport Club wameweza kuonekana hapo nchini Tunisia wakishuka usiku huu wakiwa na mchezaji Feisal Salum Fei Toto Zanzibar Finest. Mchezaji huyu nabainika siku mbili zilizopita mchezaji huyu hakuonekana mara baada ya kupumzika kidogo kwa msimamo wa ligi kuu Tanzania bara NBC Premier League mara baada ya kila timu kuwa imeshafikisha michezo 15 ambapo tayari umeshamaliza raundi, wengine wakiwa wanaingia raundi ya pili. Sasa mchezaji huyo aliweza kuonekana na timu ya Simba Sport Club wakitua kunako nchini Tunisia na mchezaji huyu, ambapo inadaiwa mchezaji huyu hakuonekana katika klabu ya Azam FC ndani ya siku mbili na akitoa taarifa za uongo kwamba matatizo ya kifamilia yamekuwa yamemfanya awe haonekani katika uongozi wa klabu ya Azam FC. Sasa siri zinadaiwa kwamba mchezaji huyu alishaondoka na kujiunga na klabu ya Simba Sport Club. Msafara unapoondoka hakuonekana, lakini ameweza kuonekana wanapotua nchini Tunisia. Taarifa ni nzito na hii ni ishara kwamba tayari ameshaweza kusaini na klabu ya Simba Sport Club mara baada ya tetesi zake kuonyesha kwa kipindi kirefu akikabiliwa ama kuwindwa vikali na wekundu wa Msimbazi Simba, lakini inaonyesha tayari mchezaji huyu ashatua ndani ya klabu ya Simba Sport Club mara baada ya kuonekana kwenye msafara wake. Ni mtazamo wako kama mwana michezo mwenzangu, niandikie maoni sema section, kisha niambie una mtazamo gani kutokana na hiki ambacho nakiona cha Feisal Salum kuonekana katika msafara wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, kisha niambie unatazama ukiwa wapi. Zeni subscribe kwa taarifa nyingi za michezo za kila siku na kila wakati. Bye bye, I see the next time.